أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. يسر لنا كل عسير، وقرب لنا كل بعيد، وكثر لنا كل قليل بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم يا الله إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Sifa za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazidi kumshukuru Allah kwa yote aliyotujalia, huku tukisema alhamdulillahi rabbil alamin, na tukitaka rehma na amani zimshukie kiongozi wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye na masahaba zake na wote walioshikamana na maelekezo yake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Muomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao walioshikamana na maelekezo yake hadi mwisho wa maisha yao, wakafufuliwa huku wakiwa katika kikundi cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie katika hao insha Allahu, amina ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala, kwanza na kabla ya yote nazitanguliza kadhalika shukrani zangu kwenu nyote wasikilizaji. Allah kulipeni kila la kheri, na wote wale ambao wameshinda salama, Allah namuomba subhanahu wa ta'ala awazidishie raha na furaha katika maisha yao, na kati yetu wale ambao labda wameamka hali ya kuwa ni wagonjwa au hali ya kuwa wamezidiwa na ugonjwa, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwapa shifa. Na kati yetu wale ambao bado wanatafuta wachumba, namuomba Allah tabaraka wa taala azidi kuwarahisishia, wafanikishe katika yale ambayo wanatafuta. Allahumma amin. Shukran za dhati kwa viongozi wa halaka, Allah kadhalika kulipeni kila khair ndugu zanguni, kwa ndugu yangu Sheikh Umar, kadhalika Sheikh Salum na ndugu Bwana Saleh, katika wakati mkisaidiwa na ndugu yetu ambaye yuko Kanada, Bwana Taha, katika hali ya zingine. Allah kadhalika akulipeni kila kheri na azidi kupeni nguvu kadhalika, na nyinyi mzidi na mdumu kuidumisha jambo hili katika mambo ya kheri. Wallahi ndugu zangu Waislamu, inatosha tu kuwa jambo hili ni ibada moja mwa ibada ambazo inaweza kuwa ni sababu kubwa ya sisi labda kusamehewa mengi ambayo tuliyafanya katika miaka yetu ya zamani, na ikawa pia ibada hii ya kufunzana na kuelekezana ikawa ni sababu pia ya Allah kuturahisishia katika maisha ambayo tumo katika siku ya leo, na kadhalika ikawa ni kheri ya sisi kuingia peponi na kuweza kukutana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na kama jinsi Mtume kathibitisha katuambia, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, hadithi imepokelewa na Abu Huraira. Atakayeshikamana na njia na akajibidisha na njia ya kutafuta elimu, basi awe yakini kabisa ya kwamba na Allah tabaraka wa taala fi malakutihi, katika ufalme wake pia kadhalika atamrahisishia njia ya kuweza kuingia peponi. Basi namuomba Allah tabaraka wa taala darasa kama hizi na ambazo zikiongozwa na mashehe tofauti kutoka nchi tofauti, bila kumsahau ndugu yangu na brother wangu sana, Allah mlipe kila kheri, ndugu Sheikh Karorero akiwa North Carolina, kadhalika kwa halaka zake ambazo anajitahidi kutoa. Namuomba Allah tabaraka wa taala amthibitishie yote ambayo anayatenda na amlindie familia yake yeye na familia kwa ujumla na Waislamu wote popote pale walipo. Kwa hiyo alhamdulillah, kama gisi tulifunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, man la yashkuri nnasa la yashkuru Allah, asiye washukuru wanadamu basi huyo bila shaka kato kabisa na hatoweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie Wote kabisa tuwe katika wale wenye kumshukuru na wenye kuzidisha shukurani zake daiman wa abadan. Thumma wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena bado tupo katika kitabu chetu kile kile cha Sayyid Sabiq, katika kitabu mashuhuri sana cha Fiqh Sunna, na katika juzu la kwanza kabisa ukurasa leo naamini kama tunaingia katika ukurasa wa 170 katika wale wenye vitabu kama hivyo wanafuata, tupo katika ukurasa wa 170 tukizungumzia vipengele kadhaa au pointi fulani fulani ambazo zinaambatana na swala ambayo mtu anaiswali. Ndugu yangu Muislamu, labda unaweza ukajiuliza maswala kadhaa, yani tangu tuanzie mlango wa swala hadi leo bado tupo katika mlango wa swala, yani wakaifa kana dhalika kadhalik, bila shaka ilikuwaje hayo yao hivyo? Moja kwa moja ndugu yangu Muislamu, ni kwa sababu mlango huyu ndio mlango bora sana katika milango yote ambayo imeandaliwa katika vitabu hivi vya fiqhi as-sunna, na vile vitabu vitatu vikaandaliwa na shekhe wetu Allah amlaze mahala pema Sayyid Sabiq. Bila shaka mlango wa swala ndugu zangu Waislamu ndio mlango bora, unapendwa na unaboreshwa na Allah tabarak wa taala kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipotuambia kwamba awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, jambo la kwanza ambalo mwanadamu au Muislamu bidhati ataulizwa na Allah tabarak wa taala, atambue kwamba ataulizwa kuhusu swala alizoziswali. Kwa hiyo ndio maana shekhe akawa amependelea kuweka vipengele vyote hivi kwa upana na urefu ili tufahamu na tuelewe, yani mlango huyu uzito wake, ili mtu asije kuswali akawa kama yule mtu ambaye aliambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali, hakika wewe maana kweli haukuswali. Baada ya kuwa mtu yule alikuwa akiswali na haraka haraka nyingi, akiswali kana kwamba anakimbizwa, akisali kana kwamba kama kuku jinsi inavyokuwa inadokoa dokoa, yani mpunga. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamthibitishia yule mtu ya kwamba hakuswali pamoja na kuwa yeye anajua ya kwamba ameswali. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo alhamdulillah, kwa imani ambayo ninayo, bila shaka tulizungumzia vipengele 16, na kama sikudanganya ni kwamba leo tunazungumzia kipengele cha 17, na Allah akijalia insha Allah tutaweza kuvikamilisha vipengele vyote. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa nguvu na ufafanuzi sana zaidi ili tuweze kusherehesha insha Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, nikiingia katika kipengele cha 17, mwalimu Allah amlaze mahala pema Sayyid Sabiq anatuambia jawazu mufaraqati al-imami li'udhrin, yani inajuzu kumwacha imamu yuko naswalisha wewe ukatoka katika swala kwa udhuru. Bimaana, nikiweka wazi, mwalimu anatuambia yajuzu liman dakhala as-salata ma'a al-imami an yakhruja minha bi niyyati al-mufaraqa wa yatimmuha wahdahu idha atala al-imamu as-salah. Bila shaka swali hili ndugu zangu Waislamu, na hapa tunazungumzia masuala ambayo labda tuliyapitia katika darasa lililopita. Unapokuwa wewe ni imamu, lazima utambue hali za maamuma. Hauwezi ukaingia katika swala ukaswalisha swala ndefu wakati ambapo katika maamuma kuna watu ambao wana shida zao, kuna watu ambao wana haja zao, kuna watu ambao ni wazee, hawawezi wakastahimili kusimama kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hapo mwalimu akatuambia kwamba inajuzu yani mtu kutoka katika swala ikiwa kwamba ameona imamu amezidisha swala muda mrefu sana kwa udhuru, lakini yani si mtu tu umeona imamu amezidisha ukaamua tu yani kutoka katika swala pasipokuwa sababu yoyote. Bila shaka mwalimu akatuambia ya kwamba idha atala al-imamu sala, kwa sharti kama wewe una udhuru wako alafu ukaona swala inakuwa ndefu sana. Wailhaqu bihadhihi sura huduth maradhin au khawfi dhiya'in malin au talafihi au fawat rifqatin au husuli ghalabati nawm. Yani miongoni mwa sababu ni kwamba labda wewe kutokana Na afya uliyokuwa nayo hauwezi ukastahamili kusimama muda mrefu, labda unaumwa na kwa kutaka usimame muda mrefu vitasababisha maumivu kuzidi, au ukawa na hofu na wasiwasi ya kwamba kuna jambo fulani mfano umetoka kwako, yani kwa bahati mbaya, mfano yani umeacha jambo fulani kwenye moto, au umefunga mlango hali ya kuwa katika swala, katika kuwa kuna swali ukakumbuka ya kwamba labda jiko mliacha linawaka, ukahofia labda ukiendelea una swali vitu vilivyoweka katika jiko vinaweza vikaungua na vikasababisha moto na nyumba hatimaye kwa bahati mbaya ikaungua. Katika hali kama hii unaweza moja kwa moja ukatoka katika swala. Hiyo tu ni sharti ya kwamba kuna udhuru maalum umekusababishia wewe kutoka katika swala. Na hapa tunazungumzia ikiwa kwamba imamu atakuwa amerefusha sana swala, ukaona ya kwamba hauwezi kustahimili kutokana na hali ambayo uko nayo. Mfano mwingine, ndugu zangu Waislamu, ni mfano wa usingizi. Kuna wakati mtu anakuwa yuko katika swala, alafu imamu anasoma sura ndefu sana, na yeye huku anashindwa kustahamili kutokana na usingizi mkali aliokuwa nao. Kwa hiyo moja kwa moja mwalimu akasababisha akapasisha kwamba kadhalika inawezekana ikiwa kwamba wewe swala yako hiyo haina utulivu ndani yake, wala wewe si mwenye kufanya khushuu katika swala yako, na kwa sababu si nyingine ni kwa sababu ya usingizi, labda umekuzidia, labda uko na swali, labda unataka kuanguka anguka kutokana na usingizi ni mkali, umezidiwa na uzito. Moja kwa moja mwalimu akasema ya kwamba katika hali kama hii unaombwa wewe kuweza kutoka katika nini, katika swala. Mfano kuna baadhi, mfano mwingine ili tuweke wazi ndugu zangu Waislamu jambo hili, yani wewe ni msafiri, labda uko katika airport fulani, kuna baadhi ya airport ambazo mashaallah zimeshakuwa na misikiti, alafu umemwona imamu, unaona jua dakika 20 mfano, yani ndege yako itashuka, uko kwenye transit, ukawa umetaka uchukue nafasi ili uswali na imamu, lakini ukaona imamu anaswali katika rakaa kwanza anasoma suratul Baqara, na ukawa na hisia kwamba anaendelea, dakika 10 zimeshapita tayari, bado katika rakaa ya kwanza. Moja kwa moja ndugu yangu Muislamu, na unajua ya kwamba ukibaki hapo muda mrefu huenda ndege yako inaweza ikakupita au kamisi ndege yako. Moja kwa moja hapa ni katika zile dharura ambazo mwalimu anatuambia kwamba inajuzu wewe kukata sala na imamu, inajuzu ukate sala na imamu ili usali kivyako, katika njia ya kusema kwamba ni udhuru umekutokea, ili usiji ukamisi ndege yako hiyo, na ikiwa utaimisi basi itakuwa ni shughuli ndefu sana, na wewe hautaki uingie matatizo ambayo labda unaweza ukakosa usaidizi au ukaambiwa ilikuwa ni kosa lako, kila kitu kilikuwa kimekamilika, ila wewe ndiye ambaye umesababisha tatizo kama hilo. Kwa hiyo subhanallah, ndugu zangu Waislamu, haya yote yanakuonesha wazi wazi kiasi gani dini yetu ni nyepesi na kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala alitumia kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuwa rahma kwetu, yani kuwa rahma. Mtume hakuja na dini ili atuletee uzito, mtume hakuja na dini ili atuletee yani masuala ambayo sisi nafsi zetu haziwezi. Moja kwa moja hapa tunaona katika hadithi ambayo inapokelewa na Aljamaa an Jabir ibn Abdullah qala kana Muadh yusalli ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallama salat al-isha thumma yarji'u ila qaumihi fayummuhum فأخر النبي صلى الله عليه وسلم العشاء فصلى معه ثم رجع إلى قومه فقرأ سورة البقرة فتأخر رجل فصلى وحده فقيل له نافقت يا فلان قال ما نافقت ولكن لآتين رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك فقال أفتان أنت يا معاذ، أفتان أنت يا معاذ. Hii ndugu zangu Waislamu ni historia ya Muadh ibn Jabal, Muadh ambaye tunazungumzia habari zake katika usia mrefu sana katika wale ambao wanapata katika darasa la ukumbusho katika mtandao wa Facebook. Muadh ibn Jabal kama huwa kila siku nasema ni sahaba ambaye alihusiwa mengi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunakuta ya kwamba Muadh alikuwa akiswalisha watu, anawaswalisha sala ndefu sana kiasi ambacho inasemekana kwamba alisoma suratul Baqara Fataakhara rajulun, kuna mtu aliyekuwa akiswali naye, yule mtu akatoka katika swala, fasalla wahdahu, akaswali peke yake. Faqila lahu, akaambiwa umefanya unafiki, vipi utatoka katika swala uswali peke yako wakati sisi tunaswali jamaa na Waislamu? Yule mtu akamwambia hapana, mimi sikufanya unafiki, walakin la atiyanna Rasulullah, lakini akawahakikishia watu ya kwamba mimi nitamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ukhbiruhu, nimpe habari hizi za Muadh kutuswalisha swala ndefu kiasi kama hichi, wakati ambapo kati yetu kuna watu na shida zao, kuna watu na mambo yao, kuna watu na mitikasi yao. Kwa hiyo moja kwa moja haya yote ambayo sisi tunayo, ye Muadh ni kwamba radhiallahu anhu, yani kwamba hayajali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa habari hizo, yani faqala, Mtume alimtafuta Muadh akamwambia, afatanun anta ya Muadh, je, wewe unataka kuwafitinisha watu? Unataka kuleta fitna watu? Afatanun anta ya Muadh, alimwambia neno haya mara pili, afatanun anta ya Muadh, iqra sura kadha wa kadha. Kisha Mtume akamwambia au anasoma sura kadha na kadha, yani katika maana nyingine asiwi anasoma yani Suratul Baqara. Yani subhanallah. Na kama tulikumbushana ndugu zangu Waislamu, midhali unaswali na watu au ni imamu unaswalisha watu, lazima uwe ni mtu makini sana, uwe ni mtu mwenye hikma, utizame katika wale maamuma ambao unawaswalisha ni watu wa hali gani, ni watu ambao labda mahala ambapo unaswalisha ni sehemu pembeni pembeni, ni sehemu za kazi kazi, watu wanakuja labda wamepata hiyo dakika 10, wamepata hiyo dakika 20, wanakuja kuswali. Kwa hiyo wewe usichukui na ile nafasi ukasema msikiti umejaa, acha basi niswalishe, yani nisome huku Suratul Baqara au sura ya Papana. Kwa hiyo moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ikiwa utaswali peke yako, basi swali kama unavyotaka, bimaana kama utasoma Suratul Baqara usome, kama utasoma Surat Ali Imran usome, kama utasoma Suratul Nisa usome, kama utasoma Suratul Maida usome. Na umoja katika mashekhe wallahi anathibitisha, na mashekhe wa Masri, Allah wazidishie kila la kheri. Kuna msikiti ambapo pale Egypt, anazungumzia shekhe huyu akuzungumzia ni Masri sehemu gani, lakini anasema msikiti huyo aliingia siku moja, lakini alipoingia akaambiwa na rafiki yake, yani hapa tunapoingia kuswali, waswaliji wa msikiti huyu na imamu ni watu hawana haraka yoyote. Kwa hiyo imamu kuna wakati swalatul maghribi anaswalisha, anasoma Suratul Baqara. Na subhanallah, yule shekha akadhani utani, lakini walipoingia msikitini shekh anakuambia aliswalisha yule imamu salatul maghribi akasoma Suratul Baqara. Suratul Baqara maana yake ni majuzu mawili takriban na nusu. Mpaka kuna mtu ambaye alikuwa ni mpita njia, abiru sabili, akamwambia baada ya swala akasimama akainua inua sauti akasema hii ni swala ama ni uuaji? Akasema hii haiwezi kuwa swala yani. Na wanakuambia na hapo yani mnamaliza kuswali al-maghrib kama dakika 10 tu adhana inatolewa, alafu baada ya zingine dakika ngapi mnaswali al-isha. Na swala ya al-isha kama mmeanza labda saa 3, basi mnaenda huko hadi saa 7 za asubuhi. Yani watu wanaenda manyumbani, subhanallah, na uone kama ajabu baada ya swala na mawaidha pia yanatolewa. Yani umeswali swala ya al-isha, yani utasema ni qiyamu layli, kisimamo cha usiku. Na baada ya kuswali alhamdulillah, yani mimi sitaki niseme kama watu yani wamepitiliza, yani too much, lakini kama kuna watu kama hao na kuna watu wanawafuata na alhamdulillah watu wako radhi, basi alhamdulillah waache waendelee na hayo na Allah wazidishie nguvu. Lakini kama wewe hauwezi basi ndio hivyo. Unaona, yani kuna watu ndio tena, ndugu zangu Waislamu, yani kila mtu Mwenyezi Mungu alimpa nguvu zake, kila mtu Mwenyezi Mungu akampatia njia zake. Kuna mtu ambaye masha Allah ana nguvu za kufunga kila Jumatatu na Alhamisi, na kuna wengine yani hayo hana, yani funga zake ni mara tatu katika mwezi tu. Kuna wengine yani Jumatatu usimuulizi, Alhamisi simuulizi, wala sijui siku tatu katika mwezi simuulizi, lakini Allah akampa nguvu za kufunga tu siku moja katika mwaka, nayo siku ya nini? Ya Arafa. Na kuna watu alhamdulillah wanasoma hadithi sana kuliko Qur'ani. Haimaanishi ya kwamba hawapuuzia Qur'ani, hapana, lakini yani ni kipaji tu Mwenyezi Mungu amewajalia kuzipenda sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, ukimwona mtu labda anajitahidi katika jambo fulani, usimvamii na ukamsema vibaya, bali kuliko kumvamia na kumsema vibaya, muombe dua Mwenyezi Mungu amrahisishie na Mwenyezi Mungu amjaalie awe katika hali hiyo mpaka mwisho wa maisha yake insha Allah. Kwa hiyo kama wewe hauwezi basi hauwezi. Kwa hiyo pamoja kwa moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tunazungumzia ala mustawa alfard, yani katika hali ya kiupekee. Kama ni wewe unafanya jambo peke yako sawa, usilazimishi mtu jambo ambalo si la kulazimisha, kwa sababu unapomlazimisha mtu jambo ambalo si wajibu ni kwamba unamuweka hata na vingine vichukie. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, hapa tunamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamuitisha Muadh ibn Jabal na anamkemea kabisa na anamwambia afatanun anta ya Muadh, vipi utaswalisha watu swala ndefu kama hiyo kiasi ambacho mpaka watu wanakimbia swala na wapo katika swala? Haukupaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu anaweza akatoka katika swala ya jamaa kwa udhuru, kwa sababu ambayo anaona ya kwamba ni dharura, lazima atoke katika swala. Lakini hapa ndugu zangu Waislamu, watu wasichukulie pointi hii wakaifanyia ukarabati na wakaifanyia mchezo ya kwamba jambo lolote mtu akwambie sijui masuala ambayo hayana kichwa la miguu, na mimi naona hapo naweza nikatoka katika swala. Hapana ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimun bisarair, Mwenyezi Mungu anajua siri zilizokuwa katika nafsi yako. Kama wewe utakuwa umechukua kipengele hichi na ukakitumia katika mambo yako ambayo hayana mpango wowote, kwa hoja kusema kwamba na Mtume kamkemea Muadhi kwa sababu aliswalisha watu sala ndefu, na mimi kuna wakati niliingia msikitini labda imamu ameswalisha nikaamua kutoka. Ndugu yangu Muislamu, kwa makini sana na ufanye jambo kwa nia nzuri, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala innahu kana ala ibadihi basira, hakika Mwenyezi Mungu waja wake anawaona na anaona kilichokuwa katika nyoyo zao. Kwa hiyo kuwa makini ndugu yangu Muislamu, kuna kipengele hicho, lakini ni elimu lazima uijue, na ili jambo likikutokea basi ujue la kufanya insha Allah. Moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, tunaingia katika pointi au katika kipengele cha 18. Mwalimu Allah mlaze mahala pema Sayyid Sabiq anatuambia ma jaa fi i'adati salati ma'a aljamaa, jambo ambalo pia unaombwa, yani wewe tayari mfano umesha swali lakini ukaona jamaa nyingine ina swali, hamna ubaya wowote, unaweza kaingia pia ukaswali. Yani na haya maswala ndugu zangu Waislamu, yani maswala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaona watu wawili walikuwa wameingia sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaswalisha, lakini wao wakawa hawakuswali, na naamini point tumezungumzia wiki iliyopita, lakini katika mimbabi yani atafsiri, yani katika hali ya kukumbushia tu, Mtume akawauliza akasema, ma mana'akuma an tusallia ma'a an-nas, ni kitu gani kilichowaziwia kuto kuswali na watu? Alastuma muslimaini, je nyinyi si Waislamu? Qala bala ya Rasulullah, akasema ndiyo Mtume, sisi ni Waislamu. Inna kunna kad sallaina fi rihalina, hakika sisi tulikuwa tumeswali katika njia au katika mahala ambapo tulikuwa tuko njiani. Faqala lahuma, Mtume akawaambia, idha sallaituma fi rihalikuma thumma ataituma al-imam fasallaya ma'ahu fa innaha lakuma nafila, mtakapokuwa mmeswali mkaingia msikitini mkamwona imamu anaswalisha, basi hamna ubaya wowote wa kuswali tena na yule imamu, ila mtakapokuwa mmeingia kuswali na yule imamu, basi mtaandikiwa ya kwamba ni nafila, ni katika thawabu mtakazoandikiwa za sunna. Basi moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, inamaanisha nini hili jambo? Inamaanisha ndugu yangu msikilizaji, dada yangu msikilizaji, Allah kujalie kila la kheri. Utakapokuwa umeingia msikitini ukamkuta imamu yuko anaswalisha, umeingia msikitini ukamkuta imamu yuko anaswalisha, au umeingia katika nyumba ya Waislamu ukakuta wako wanaswali, basi moja kwa moja wewe hauna shida na haja ya kuleta hoja ya kwamba mimi nimesha swali tayari siwezi nikaswali. Hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwakemea hawa watu wawili kwa nini hawakuswali, na akawauliza, je, nyinyi si Waislamu? Kwa hiyo unapoingia katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, au imefikia tu wakati umeingia katika nyumba ya ndugu yako Muislamu ukamkuta yuko anaswali, basi ni vizuri na ni vyema ushirikiane naye katika swala, kwa sababu kama yuko anaswali salatul farida, dhuhuri au alasiri, na ukashirikiana naye katika swala, kumbuka ya kwamba ni kama umetoa sadaka na Allah atakulipa. Na kama yule mtu anaswali ni jamaa na wewe ukashirikiana nao au ukashirikiana na ile jamaa ya watu wanaoswali, wao ni watu wawili au zaidi, basi ndugu yangu utambue na ujue na ufahamu ya kwamba utakapokutana na hali kama hiyo, Mtume anakuambia hata kama umesha swali, lakini bora sana zaidi ushirikiane nao katika swala hiyo, kwa sababu utaandikiwa thawabu na utaandikiwa nafila kadhalika kama aliyeswali swala ya sunna. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni katika maswala ambayo tunaambiwa ya kwamba kila siku mtu achukue nafasi ambapo anaweza akajipatia hasanati na anaweza akajipatia thawabu, kwa sababu hayo yote yanazidisha katika mizani yako siku ya Kiyama, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ndugu yangu, popote pale utakapokuta jambo kama hilo, basi ulifanye. Na hapa ndugu zangu Waislamu, kuna hadithi ambayo nataka niweke wazi, labda ndugu zangu wafuatiliaji wasomi wanaweza wakajiuliza. Kuna hadithi moja ambayo inapokelewa na Al-Mughira ibn Shu'ba, anatuambia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani la tusallu salatan fi yawmi marratayn, msiswali swala moja mara pili kwa siku. Yani msisali sala moja mara ngapi? Mara pili. Bimaana dhuhuri inapaswa kuwa ni dhuhuri, alasiri inapaswa kuwa ni alasiri, na maghribi ni maghribi. Hauwezi ukanuia kuswali mfano alfajiri mara pili, wala hauwezi ukanuia kuswali dhuhuri mara pili. Lakini wewe kama umeshaswali dhuhuri na umeingia katika watu wanaoswali, bila shaka swala yako hiyo inakuwa ni sunna, inakuwa ni nafila, na Allah atakulipa kwayo. Kwa hiyo ili jambo lisije likaleta tashwishi au likaleta ikhtilaf katika fahamu za watu. Vipi? Na hadithi inatuambia la tusallu salatan fi yawmi marrataini, msisali sala moja mara pili katika siku moja. Kwa moja unaelewa ya kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama anazungumzia yani wa amma man salla thaniya ma'a aljamaa ala annaha nafila iqtida'an bin nabiy fi amrihi bidhalika falaysa dhalika min i'adati salah fi al-yawm marratayn lianna al-ula fariidatan wath-thaniya nafilatan fala i'adata hina'idhin. Katika hali kama hii, unaposwali, unapokuwa umeswali dhuhuri alafu ukaingia nafasi kwa kutoa Waislamu wanaswali dhuhuri tena, wewe hapa swala yako ya dhuhuri ya kwanza ilikuwa ni faridha, ama swala yako ya pili hapa inakuwa ni nafila, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyopasisha kwa hawa watu wawili ya kwamba waswali na watalipwa thawabu za mtu ambaye aliyeswali nafila. Ndugu zangu Waislamu, nikiendelea na kipengele cha 19 au pointi ya 19, mwalimu anatuambia istihbabu inhirafi al-imam an yaminihi au shimalihi ba'da salam thumma intiqalihi min musalla. Hili jambo ndugu zangu Waislamu ni swala la kusema kwamba imamu anapokuwa anaswalisha ni kwamba baada ya kutoa salamu, haya mambo lazima uyafahamu, kwa sababu ikiwa kwamba kuna siku unaweza ukajaaliwa kuwaswalisha Waislamu, ni kwamba ni vyema sana zaidi unapokuwa umemaliza swala. Mara nyingi nadhani hata katika udogo wetu, na nyinyi ndugu zangu labda mko mashahidi, unamwona imamu anapotoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, huwa hatupi mgongo, yani muda wake wote mpaka yeye kusimama na kuondoka. Mara nyingi utamkuta imamu baada ya kutoa salamu anawaelekea maamuma, au mfano anawatizama uso kwa uso. Na tutakuja kuona hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha. Bibi Aisha anatuambia kwamba yani anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana idha sallama lam yaq'ud illa miqdara ma yaqul Allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Yani mtume alikuwa akikaa muda mfupi sana akielekea kibla baada ya kutoa salamu, lakini baada ya hapo alikuwa akigeuka anaelekea au anawaelekea maswahaba pale ambapo walipokuwa wakikaa. Na jambo hili ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo linaambatana hii pointi, na subhanallah, Ni masuala ambayo mara nyingi sana unaweza kumkuta mtu anayafanya kwa bahati mbaya bila kujua. Istihbabu inhiraf al-imam an yaminihi au shimalihi ba'da salam thumma intiqalihi min musalla. Wakati unapotoa salamu lazima uso wako wote, sana sana shavu lako la kulia. Mpaka masahaba wanasema tulikuwa na mtume akitoa salamu tulikuwa na uwezo wa kuona uweupe wa shavu lako. Assalamu alaykum wa rahmatullah, yani ni kama kidevu chako kinakurubia sehemu ya nini, ya bega lako. Si mtu anatoa salamu, yani salamu yako ni kama tu unaelekea kibla, lakini uso unakuwa umepinda kidogo. Lazima kichwa kigeuke kabisa. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Yani masahaba wanatuambia tulikuwa tunaona weupe wa shavu la Bwana Mtume akitoa salamu. Na we kadhalika, iwe kutoa salamu upande wa kulia au kutoa salamu upande wa kushoto. Kwa hiyo moja kwa moja haya ni masuala mengine ambayo labda unaweza kuwa haukuwa unajifikiria ya kwamba yapo. Kwa hiyo unaombwa kabisa kulizungusha shingo lako na devu lako au kidevu chako kiwe sambamba hata angalau na bega lako na kadhalika, na upande wa kushoto hivyo hivyo. Yani iwe umetoa salamu kama jinsi alivyokuwa akitoa salamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi nyingine ambayo ni ya Ummu Salama kadhalika, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sallama qama an-nisa hina yaqdi taslimahu wa huwa yamkuthu fi makanihi yasiran qabla an yaqum qalat fanara wallahi anna dhalika kana likay yansarifa an-nisa qabla an yudrikuhunna ar-rijal. Na si vizuri kwa Muislamu anapomaliza kuswali na ashimame moja kwa moja aondoke kutoka katika swala, si vizuri wala si katika sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Uislamu na ni vizuri unapotoa salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Bibi Aisha anatuambia kwamba yani Mtume lam yaq'ud illa miqdara ma yaqul, yani alikuwa ni kama anaikaa kiasi cha mtu mwenye kusema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Yani na tunakumbuka kuna zile azkari ambazo unaomba kusoma baada ya swala, astaghfirullah mara tatu, Allahumma anta salam wa minka salam mpaka mwisho, alafu unateremsha na ayatul kursi, ikiwezekana unaleta na qul huwallahu ahad, ikiwezekana unateremsha na nini, unateremsha na suratul falaq, ikiwezekana unateremsha na suratul nas na kadhalika. Na hivyo hivyo unaomba kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Hizi ni dua ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafunza maswahaba. Na baada ya hapo, ndugu yangu Muislam, unaleta zile subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, alafu kumalizia na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni masuala ndugu zangu Waislamu, mtu anaombwa kuyafanya. Kwa hiyo kama imamu hauombwi kusimama baada ya swala moja kwa moja na kuondoka, Allahumma illa kama kuna udhuru fulani ambao umekusababishia wewe kuyafanya hayo. Kwa hiyo tunaendelea ndugu zangu Waislamu na hadithi hii nyingine, kipengele cha 20, mwalimu anatuambia uluwu al-imam au al-ma'mum, yukrah an yaqifa al-imamu a'la min al-ma'mum. Hili jambo mwalimu anatufunza ni kwamba imamu au ma'muma hawapashi kuzidiana, yani usawa sawa. Nitaweka wazi, yani bimaana imamu hawezi akawaswalisha fasi watu hali ya kuwa yeye amepanda juu kidogo na wa maamuma wako chini. Tukoje? Yani imamu anapaswa kuwa katika mstawa umoja na maamuma. Yani bimaana utakapokuwa wewe ni imamu ujaribu kuswalisha watu sehemu, lakini usiwi juu yao, wao wakaonekana wako chini yako kidogo, au maamuma wakawa juu, imamu akaonekana yuko chini. Kwa hiyo nyinyi wote mnapaswa kuwa sawa sawa katika mustawa umoja, katika level moja, katika nafasi moja, yani katika ardhi tambarare moja kwa moja. Allahumma kama ila nafasi ambapo pamejengwa labda kidharura na hapakuwa ingine njia, labda katika mlima, masuala kama hayo. Na mara nyingi sana kama misikitini, kuna wakati kina mama wanakuwa wametengenezewa nafasi ambapo ni juu, labda sehemu yao ya kina mama kuswali ipo juu katika etaji na imamu yuko chini. Yani hii inakuwa ni dharura kutokana labda na sehemu ambapo Waislamu wamepata. Kwa hiyo wamejenga nafasi kama hiyo katika mtindo huyo ili waweze kuwapatishana kina mama nafasi ya kuswalisha. Lakini imamu aswalishe nafasi, alafu yeye mfano apande kwenye daraja aonekane yeye yuko juu, yani maamuma wako chini, hilo katika dini halisihi kabisa. Wala maamuma wako juu na imamu aonekane yuko chini, haya yote kidini mwalimu anatuambia kwamba hayasihi, na ni hadithi ambayo inapokelewa na an Abi Mas'ud al-Ansari qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yaquma al-imamu fawqa shay'in wan-nasu khalfahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na hadithi ya huyu Abu Mas'ud al-Ansari anasema Mtume alikataza imamu kusimamia jambo au awe juu nafasi ambapo ni hali ya juu, alafu watu nyuma yake wao kwa chini, wanasu khalfahu, na watu wawe kwa chini nyuma yake, yani asfala minhu. Haya ni masuala ambayo katika dini hayawezekani, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, wakati sisi tunasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imamu na maamuma sisi wote mbele ya Allah tuko sawa. Kwa hiyo haiwezekani imamu ndio awekwe juu au aswalishe sehemu ambapo anaonekana yuko juu na maamuma wawe wako chini. Haya maswala hayawezekani, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ya kwamba yani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaquma al-imamu fawqa shay'in wan-nasu khalfahu, usisimami juu ya kitu unaswalisha mfano na watu wako nyuma yako, si vizuri, shuka chini kabisa. Ama masuala ya mimbar yamewekwa ili utakapokuwa unatoa khutba waliokuwa mbali wa kuone hali ya kuwa unatoa khutba. Hilo ni jambo ambalo liko tofauti na pointi ambayo tunaizungumzia hapa sisi. Pointi ambayo tunaigusia ni wakati wa kuswalisha. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja masuala haya ambayo ama irtifa'u al-ma'mum ala al-imam fajaizun, pamoja na kuwa imepasishwa, yani imepasishwa sio wote katika wanavyuoni ya kwamba irtifa'u al-ma'mum, yani sehemu ambapo labda ma'mum anaweza kuwa uko juu imamu akawa chini, inaweza kuwa inasihi, hilo linawezekana. Na subhanallah, ndugu zangu Waislamu, katika wale ambao wameshahudhuria labda katika haram ya Makka, unapoingia ni kwamba unaingia, lakini yani unapokuwa unaelekea Al-Kaaba, yani jinsi unavyoelekea Al-Kaaba ni kama unaelekea bondeni, yani kwa chini, na ile sehemu yani ni kama kuna si mlima, lakini kama jinsi unapoingia katika haram ya Makka na unapoingia kadiri unavyoelekea Al-Kaaba ni kama mtu mwenyewe anateremka bondeni, yani unakuwa unaelekea Al-Kaaba kwa chini, na pale Al-Kaaba ndipo sehemu ambapo imamu anaswalisha. Kwa hiyo maamuma ambao wanaswalishwa na imamu wao ni kama wanakuwa wako sehemu ya juu kidogo, alafu kishuka chini kama mlima fulani, imamu anakuwa yuko anaswalisha. Ndio maana hapa mwalimu akasema kwamba wa amma irtifa'u al-ma'mum ala al-imam fajaizun, inajuzu pamoja na kuwa kama ikiwezekana wote wawe sawasawa, yani sehemu barabara wote kwa pamoja katika mustawa mmoja, katika nafasi moja, hamna ubaya, ndio bora sana zaidi. Pamoja na kuwa hayo amepasishwa na baadhi ya watu kama kina al-Imam Shafi'i wal Baihaqi, wote hawa wanapasisha maswala. Na katika maswala mengine kadhalika, annahu sallallahu an Abi Huraira annahu salla ala dhahri al-masjid bi salati al-imam, yani subhanallah, Abu Huraira kuna wakati aliswali, yani ni kama aliswali juu ya nyumba au juu ya sehemu ambapo ilikuwa inaonekana kwamba yuko juu ya imamu, na wala hakuleta yani hukumu ya kwamba swala yake haikuwa imekubaliwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote yanaleta ya kwamba maamum anaweza kuwa yuko juu, lakini imamu ndiye ambaye haruhusiwi, inabidi yeye awe sehemu ambapo yaima kama atakuwa sawasawa nao au kama hatakuwa sawasawa nao katika ardhi iliyokuwa tambarare, moja kwa moja maamuma wao wanaweza wakaswali hali ya kuwa wako sehemu ambapo pamepanda kidogo kulikoni imamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, nadhani jambo hili liko wazi kabisa, kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu naha an yaquma al-imam fawqa shay'in wan-nasu fawqahu, Mtume anakataza imamu kupanda juu ya kitu hali ya kuwa kuna watu wako nyuma yake huku wakimfuata. Moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, hayo ni masuala ambayo labda ni katika kheri na ni katika ujuzi wa wewe kuweza kuyajua, ili pakitokea jambo kama hilo unaweza ukawa na hukumu na unaweza ukawazindua watu labda katika wale ambao wanaweza kuwa hawana habari hizo kwa ujumla. Tunaingia moja kwa moja ndugu zangu Waislamu katika kipengele cha 21. Kipengele cha 21 mwalimu anatuambia iktida'u al-ma'mum ma'a al-ha'ili bainahuma, yani yajuzu iktida'u al-ma'mum bil-imam wa bainahuma ha'il idha alima intiqalatihi bi ru'yatin au bi sama'in. Hili jambo ni kwamba mwalimu anatuambia si sharti wewe imamu wako umuone, au si sharti ili umfuate imamu uwe sehemu ambapo unamuona na harakati zake zote unaziona. Mfano, unaweza kuwa uko na swali chumbani na imamu yuko kwenye saloni, wala hamna ubaya wowote. Mizali wewe una uwezo wa kusikia sauti yake, na mizali wewe una uwezo wa kumfuata bila matatizo. Kwa hiyo moja kwa moja, kama baina yako wewe na imamu kuna ukuta, na imamu huyo ndiye ambaye anakuongoza katika swala, mizali una uwezo na nguvu za kumsikia anavyotoa takbira, akipanda, akiteremka, akisujudu, akirukuu, si sharti mpaka umuone ana kwa ana. Hapo panakuja swali sasa lingine la kusema kwamba vipi ikiwa mimi nitakuwa, swali nitakuja kuuliza baadaye, vipi ikiwa mimi nitakuwa niko namfuata imamu katika redio, namsikia na anaswalisha, labda niko zangu Afrika na ninafata live katika redio, imamu wa Maka yuko anaswalisha. Je, inajuzu mimi kumfuata imamu kupitia katika njia ya TV au katika njia ya redio? Bila shaka kwanza TV haiwezekani. Ukisema unamfuata imamu katika njia ya TV, ina maana wewe utakuwa uko distracted, utakuwa uko unashughulika na TV, kwa sababu ukisema mimi namfuata imamu niko nasema katika TV, sio swala tena hiyo. Lakini panakuja swali muhimu sana. Mtu huyu aidha kumfuata imamu kwenye redio, kwa sababu labda kwenye redio utakuwa umeiweka tu hapo, alafu unamfuata, labda bahati mbaya ndio hivyo tena matami katika, ndio hivyo tena utakuwa ume disconnect na imamu, utamkosa, itakuwa ni tatizo. Lakini kwa umaskini wa maimamu, ndugu zangu Waislamu, na Sheikh Umar, nitakuomba wallahi hili jambo tulitetee kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu Waislamu, watu ndugu zetu Afrika, kwa umaskini wa maimamu, kwa umaskini wa kutokuwa na wasomi na maimamu, inafikia mpaka watu wanakuwa wanafuata swala katika maredio kwa sababu hawana mtu mwenye kuwasaidia kuwaswalisha. Na hali hizi ziko nyingi sana katika ile miji na katika zile nchi za kwetu Afrika. Kwa hiyo nitaomba ndugu zangu wananisikiliza, wao wanamtafuta shekhe wangu Muallim Abdi John, wamuulize kama kuna nafasi ambapo panahitajika maimamu katika sehemu za milimani milimani, iwe ni upande wa Kongo labda, au upande wa Rwanda, au ni upande wa Burundi labda. Alhamdulillah, sehemu zingine katika ile maeneo naweza kusema kwamba alhamdulillah, na alhamdulillah Uislamu unaendelea, lakini Uislamu unaendelea, walimu ni wadogo, watu wanahitajia walimu. Subhanallah. Kwa hiyo kama kuna gisi wakati Ramadhani inaingia, angalau basi Waislamu, jamii, community ipate watu wenye kuswalisha katika Ramadhani. Watu wanafuata radio Sheikh kwa sababu hawana imamu. Na mimi ninasema katika hali kama hii, iqtida'u al-ma'mum ma'a al-ha'il bainahuma, kumfuata imamu, maamuma kumfuata imamu na kiziwizi baina yao inajuzu ikiwa kwamba katika wale watu wa kijiji hawana mtu ambaye anaweza kuwaswalisha, wala wao hawawezi wakatoa mtu ambaye anaweza kuwaswalisha. Katika hali kama hii watakuwa hawana budi isipokuwa kufuata redio, na swala zao ninaamini insha Allahu makbula, na Allah atakubalia swala zao. Lakini mimi siwezi nikaikaa mfano pale Bujumbura, alafu ninajua sijui Buyenzi barabara ngapi, barabara pili au barabara saba, imamu shekhe yuko anaswalisha, alafu nije na hoja zangu hapa. Inaonekana katika kitabu mwalimu anatuambia iqtida'ul ma'mum ma'a alhail bainahuma, unaweza kumfuata imamu pamoja na kizuizi baina yenu, ukasema sasa mimi naona tu nimfuate imamu wa Maka Sheikh Sudais Abdurrahman Sudais. Sheikh, hapa ni kama umevunja sheria ya dini, umeacha kitu kipo kwa dharura, umeenda kutafuta kitu ambacho hakihitajiki kwa dharura. Kwa Waislamu, ina maana wewe kitu gani kimekukataza wewe kumfuata shekhe wako pale Buyenzi au pale Bwiza au pale Nyakabiga au pale Mshabe? Kwa sababu shekhe yupo, unalazimika kumfuata, hauna shida. Haya maswala umeombwa kama dharura imetokea. Mfano, kina mama labda wamekusanyika katika nyumba ya mtu fulani, labda ilikuwa ni finyo, pakapatikana tu labda sehemu ya kina baba kuswali, lakini kina mama wakaombwa wakaswalie machumbani. Kwa hiyo sauti ya imamu wanaisikia, lakini hawamuoni. Hapa inajuzu bila matatizo. Sharti tu kina mama ambao wanaswalia katika manyumba au katika vyumba, almuhimu tu na almuradi wamsikie imamu anapokuwa yuko anaswalisha, hapo panakuwa hamna ubaya wowote. Na hiyo ni hali ya kawaida, lakini unaona kama nimekupatia mfano wa hali ya mbali kidogo, yani mtu ndio amekosa imamu, anaona tutaswali vipi? Lakini haya yote muombe Allah tabaraka wa taala aturahisishie na warahisishie ndugu zetu insha Allah popote pale pako Waislamu. Mwenyezi Mungu tunamuomba awapatishie mtu ambaye atakayekuwa ni imamu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Daima lazima uombe dua, e Mwenyezi Mungu ujalie katika kizazi chetu wale watakao kuja kuwa maimamu. Isifikie wakati umma ukose imamu. Mtoto wako ndugu yangu Muislamu, kama ameshakuwa, jaribu kumfunza masuala ya dini. Hauwezi ukajua ni njia gani Mwenyezi Mungu anaweza kumuelekeza nayo. Usimuikazi tu katika masuala ya Kiingereza, Vifaransa, mtoto akakuwa na kuwa na kuwa hajui dini, haujua labda utakufa au mume wako akafariki, yule mtoto labda ndio inaweza kuwa ni bahati kubwa sana na jamii ikampata yule mtoto akawa anaswalisha na kuwaswalisha, thawabu kubwa sana wewe baba na mama mnazipata hali ya kuwa mmelala kaburini miaka kibao, lakini thawabu za yule mtoto zinaendelea zinakushukieni kwa sababu ya kheri na baraka ambayo mmeifanya. Na kumbusha kina mama ambao wanapuuzia kabisa kuwatia watoto zao katika masomo ya Qur'an. Haya maswala ndiyo yanapatikana wakati ambapo sisi hawa hawa watoto zetu, yani hata kama wanaenda shuleni Monday mpaka Friday, tuchukue Samedi au Dimashi, angalau mtafutie mwalimu, hata kama hutaki kumpeleka shuleni, mtoto angalau ajue dini yake, bado ni mdogo. Labda akikuwa Mwenyezi Mungu anaweza akamteremshia baraka katika nafsi yake akaipenda dini, na ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, nikiendelea kumalizia, ninasema hicho kilikuwa ni kipengele cha 21, hamna ubaya kabisa. Wakad taqaddama hadithu salati nabii sallallahu alaihi wasallam wan nas ya'tamuna bihi min wara'i al-hujra yusalluna bi salatihi. Kuna watu ambao walikuwa wakiswali katika vyumba vyao na mtume huku akiwaswalisha. Moja kwa moja kipengele cha 22, ndugu zangu Waislamu, hukmu al-i'timam biman taraka fardan. Tasihu imamatu man akhalla bitarki shartin au ruknin idha atamma al-ma'mum wa kana ghayru alimin bima tarakahu al-imam. لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يصلون بكم فإن أصابوا فلكم ولهم وإن أخطأوا فلكم وعليهم. Ndugu zangu Waislamu, imamu ndiye mdhamini, imamu ndiye mdhamini. Kwa hiyo hapa ikiwa kwamba imamu yuko anaswalisha na imamu akakamilisha swala vizuri, na ninarudi katika pointi ambayo niliwahi kuizungumza, ikiwa kwamba wewe umesahau jambo katika swala, hauwezi ukasujudu sajdatu sahwi kwa sababu umesahau. Kama unasujudu kwa sharti kama unaswali peke yako, lakini mizali uko na swali na imamu, je, ukasahau, kulikoni kuikaa wewe ukashimama, lakini kwa bahati nzuri ukajizindua ukaikaa tena, lakini imamu akusahau, je, mwisho wa sala yako utaswali utaleta sajdatu sahwi au hapana? Hauruhusiwi kuleta sajdatu sahwi, wala imamu hawezi akasema mimi nimesahau tu, mimi ndio nimefanya kosa, au mkusahau, hamwezi mkasujudu. Hayo masuala haya kwa watu wa Uislamu. Yani imamu akisahau, ina maana yeye atakaposahau ndiye anaomba kuleta sajda tusahau, na akisujudu zile sajda mbili za kusahau lazima na nyinyi msujudu naye, na hawezi akasema hapana, hamkuwa mnalazimika kusujudu, Kwa sababu mimi nilikuwa nimesahau. Hapana, yani swala ya imamu ndio swala ya kina nani? Ya maamuma. Ama wewe maamuma kama utakuwa umesahau jambo, usileti sajda sahwi kwa sababu swala yako inaambatana na swala ya imamu. Mizali imamu alikuwa ameswalisha iko sawa na ameenda sawa sawa na amekamilisha swala, ametimiza vizuri, ila kosa limetokea kwako wewe kwa kusahau, swala yako iko safi kabisa na imekamilika kwa kukamilisha kwa ukamilifu wa swala ya nani? Ya al-imam. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, hiyo unaielewa kwamba yani ni katika masuala ambayo lazima pia uweke katika mipangilio yako utakapokuwa unaswali, hilo pia kadhalika ulijue, na imamu kadhalika uwe unajua hukumu hiyo. Ndugu zangu Waislamu, swali linakuja lingine hapa katika mlango wa 20, katika kipengele 23 inasema imamu yuko anaswalisha. Nataka ipo nimsikie vizuri, sababu mara nyingi sana huwa tunapitiwa na hii hali. Inaitwa istikhlaf. Istikhlaf maana yake nini? Istikhlaf ni wewe kutoka unamwacha mtu mwingine ambaye anaendelea na ile kazi yako. Yani tunachukulia mfano, nataka msikilize vizuri ndugu Waislamu, pointi muhimu sana, ili wakati kuna swalisha uitambue na uijue. Imamu yuko anaswalisha, imamu yuko anaswalisha, Allahu akbar, maamuma nyuma yake wakamfuata, Allahu akbar, anaanza kusoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Anapokuwa yuko na swali anaswalisha, akakumbuka kwamba alipokuwa yuko njiani kuja alitoka na upepo, alitoka na nini? Na upepo. Maana hana udhu, nyuma yake kuna milioni, kuna mia watu wanamfuata. Hapa imamu atafanya aje? Na ndio maana katika safa ya kwanza kabisa watu watano nyuma ya imamu lazima na wao nini? Wawe mashekhe. Sio unaingia katika ile line yani pale bizopti nyuma ya imamu, wale watu watano wale chini chini wanaoswali nyuma ya imamu lazima wawe nini? Wawe mashekhe. Nikasema si mtu kama uko unapenda kuswali nyuma ya imamu na hauko shekhe usiswaha, una swali inshallah watakulipa, kwa sababu ni khairi pia kuwa karibu na imamu. Inshallah. Hapa mwalimu anatuambia idha arada lilimami wa huwa fi salati udhrun kaan dhakara annahu muhdithun au sabaqahu alhadath falahu an yastakhlifa ghayrihi liyukammila as-salat bilma'mumin. Kama imamu amekumbuka, anaombwa kurudi nyuma, yani katika lugha anafanya marche arrière. Lazima ufungue sala, unatoka taratibu. Alafu hapo ulipotoka hapa, aliyekuwa moja kwa moja nyuma yako au imamu msaidizi, yeye ndiye ambaye anachukua nafasi ile. Na ndio maana lazima ujue, si paikae watu nyuma ya imamu wamuone imamu anatoka taratibu polepole, wakaanza kujiuliza labda imamu kachanganyikiwa. Automatically unapomwona imamu ametoka, unajua hapa kuna jambo limemtokea imamu, lazima nichukue safina yani. Sawa. Hapo sasa kama mmekaa watu watano nyuma ya imamu, yani hamna aya zozote za kusoma, hapo sasa mnakuwa mnategezana sasa. Na ataingia, na ataingia, na ataingia. Swali inaharibika kimchezo yani. Kwa hiyo hapo moja kwa moja lazima imamu awe na msaidizi rasmi ambaye pakitokea jambo lolote naye anachukua nafasi. Ama swala ndugu zangu Waislamu ni katika kipengele cha 24. Kadhalika tumezungumzia kina mama, mwanamama anaweza kuwa ni imamu na wakina mama wenzake na kadhalika. Akitokea na jambo kama hili, labda upepo umemtoka au amesahau, kama ya kwamba ametokea na jambo, lazima atakapokumbuka yuko katika swala lazima atoke. Swali linakuja ni hili, na hili swali nataka mjifikirie. Imamu yuko anaswalisha, Allahu akbar, alhamdulillah, mpaka mwisho, mpaka ametokea kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Baada ya swala imamu akakumbuka ya kwamba hana nini? Hana udhu. Swala imeisha. Sijui mnasemaje? Swala ya walio swali iko pale pale, ama swala yao haijuzu, inabidi waswali tena. Swala iko pale pale kwa hoja ya kwamba imamu ameswalisha watu hana udhu. Kama angelikuwa yani amesahau kabisa moja kwa moja na akaondoka katika shughuli zake na siku ikapita, basi afallahu amma salaf, Mwenyezi Mungu amesamehe yaliyopita, lakini bado yuko msikitini. Nataka ujifikirie kwamba imamu akisimama akiwaambia watu, jameni, mtanihurumia kwa kweli mimi waswalisheni sina udhu, huyu imamu watambakiza tena siku nyingine. Ina maana kila wakati akitaka kuswalisha watu watakuwa wanamuuliza, bwana imamu, nakumbuka kama kuna udhu au una udhu? Sio tuswali mpaka tumalize, mwisho tuulize kama udhu upo yani. Kwa hiyo kiamana, kwa sababu yani swala ya imamu ndio swala ya nani? Ya maamuma. Mizali imamu ameswali hana udhu, moja kwa moja katika nafasi kama hii, dhahiran, kiwaziwazi, hawa walioswali waliswali wao wako na udhu, ila yeye anaweza akaenda akatawadha kisha akarudi kufanya nini? Kuswali kivyake. Lakini swala zao wao walimfuata imamu aliyekuwa na udhu, pamoja na kuwa dhahiran watu wengine katika wanavyona wanasema kwamba midhali imamu ameswalisha hana udhu na swala za hawa watu wote zimeanguka, inabidi kweli waswali tena. Hapa tunazungumzia masuala kusema kwamba imamu amekumbuka baada ya swala kuisha, lakini mwalimu anatuambia kwamba wa in sallu wahdan faqad fa'ala Muawiya wa salla an-nasa wahdana min haythu fa'al. Yani hadi masuala kusema kwamba wallahi ni jitihada za imamu, lakini bora sana zaidi imamu kila siku awe ni mtu mwenye awe makini sana na awe anakumbuka na awe ni mtu anayejua hali yake kabla ya kwenda kuswalisha, awe amehakikisha kwamba alhamdulillah niko katika hali nzuri. Na tunamalizia ndugu zangu Waislamu, kipengele cha mwisho kabisa tunasema man amma qauman yakrahunahu. Je, inaswihi mtu kuswalisha watu ambao, je, mtu anaruhusiwa kuswalisha hali ya kuwa anachukiliwa na watu na watu wampendi? Nadhani tumezungumzia kwamba si katika Uislamu na si katika imani kuwaswalisha watu hali ya kuwa hawakupendi, kuwaswalisha watu hali ya kuwa wanakuchukia si vizuri, bora uache. Na nilikuwa nimezungumzia kwamba kama mjini watu wanakusema vibaya, unafahamu nyumbani, Mwenyezi Mungu atusamee sote na wasamee mashehe wetu yale walioyafanya dhahiran na yale walioyafanya batinan, kisirisiri na waziwazi, na Allah azidi kutusamee sote insha Allah. Kuna wakati ulikuwa unasikia mjini eti shekhe fulani yani kasababisha mimba nje ya ndoa. Na sasa habari zilikuwa zinazagaa mjini yani, sio eti shekhe fulani yani kabebesha mtu wa watu binti wa watu mimba. Sasa linakuja huyu shekhe ambaye anasemwa mjini katika hali kama hii, je, ni vizuri aswalishe Waislamu? Huyu hapewi nafasi, huyu anawekwa kando, huyu anawekwa kando mpaka hapo Allah atamrahisishia arudi katika njia alikuwa ndani. Tuko Waislamu, kwa sababu wewe unawaswalisha watu hali ya kuwa wanakuchukia. Kama utawaswalisha kinguvunguvu, tumesema kwamba si katika Uislamu na si katika imani kuwaswalisha watu kimabavu. Leo unawaambia watu mtake mtaki, mimi ni imamu wenu. Haya masuala yako hayawezekani yani. Au wewe umetoka tu fasi, umeingia fasi, watu hawakujui, hawajui uko nani, umeingia moja kwa moja ukaanza kuwaswalisha, hata kama utakuwa umehifadhi Qur'an. Yani tumesoma hadithi wiki iliyopita, muache imamu wa pale au msimamizi wa pale ndiye akupatie nafasi, kwa sababu unapojipitisha mbele mwenyewe ni kwamba unaweza ukaleta fitna muwatu. Kama jinsi kuswalisha swala ndefu kadhalika zinaweza zikaleta fitna muwatu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa moja kwa moja tunaona hadithi ya Abdullah ibn Abbas an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala thalathatun la turfa salatuhum fawqa ru'usihim shibra. Watu watatu usiwasahau, watu watatu swala zao haziendani kwa Mwenyezi Mungu hata kiasi cha shibri. Shibri yani ni kama kuanzia hapa kwenye mkono hapa unashuka yani. Unaona? Yani swala yako haipandi hata kiasi hiki. Watu watatu. Yani bi maana swala zao watu hao wanaweza kuswali miaka milioni, lakini swala zao haziendi pasi. Swala zao zinarejeshwa duniani, zinatupwa, zinawarejeshewa katika nyuso zao. Mtu wa kwanza tumsikie mtu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, ni mtu aliyesalisha watu kinguvunguvu huku anamchukia. Nasema kwa wazi. Msiamini kama watu kama hao wapo yani. Lakini naamini wapo. Kuna watu wanasalisha kwa sababu ni matajiri. Anaona wamaamuma wote na maskini hawa wanitishi hawa, mimi naweza kuwa imamu wao. Pamoja na kuwa hana ujuzi wowote wa dini, lakini yeye anajivunia nini? Anajivunia miele yake. Hiyo ni moja. Mtu wa pili ambaye swala yake haipandishwi hata kidogo. Nisikilizeni vizuri ndugu zangu Waislamu. Sana sana kina mama. Na mama sikilizeni mtu wa pili. Wa mratan batat wa zawjuha alaiha sakhit. Mwanamke aliyelala na mme wake kitandani huku mme wake amemkasirikia vibaya. Hadithi kwanza. Mwanamke aliyelala wakati mme wake amemkasirikia. Kisa kizuri sana Bibi Fatima, na ndio nani Bibi Fatima? Kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ni mke wa Imam Ali, tunafahamu sote. Wazazi wa Hasan wal Hussein. Sawa. Yeye na Imam Ali, Bibi Fatima na Imam Ali, baina yao palikuwa pako mazungumzo. Mazungumzo kidogo yalikuwa makali. Akawa kiko aina fulani ya kuvutana. Lakini Bibi Fatima akawa amehisi ya kwamba yani amezidisha kidogo, yani kama amevuka mipaka kidogo. Hali ya ubinadamu kawaida, sio kwa sababu ni mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hawezi akafanya masuala kama hayo. Hiyo ni hali ya kawaida, sawa. Bibi Fatima akaikaa akaanza kumbembeleza, inatoka kumbembeleza yani lugha nyumbani. Sitaki nikwambie tu walikaa muomba msamaha, hapana. Akakaa anambembeleza mume wake Imam Ali huku akimtaka nini? Sio msamaha, anamtaka radhi. Tuko tofauti bwana msamaha na nini? Na radhi. Msamaha ni katika hali ya ukawaida. Unapomtaka mtu radhi maana yake umevuka, umeenda mbali sana. Kwa sababu radhi zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunaona eti mzazi atakutolea nini? Atakutolea radhi. Maana mzazi atakutolea radhi maana yake umeondoka, umepotea duniani yani. Sasa mama atakunyima msamaha, hapana, msamaha ni kawaida. Kiambiwa mama atakunyima radhi maana yake umeanguka. Hauna kusimamisha tena duniani. Subhanallah, Bibi Fatima akamtaka radhi Imam Ali. Anatuambia Imam Ali akawa amekasirika na hakutaka kumsikia, na kila mara akimgeukia huku Imam Ali anageuza uso huku. Akimgeukia huku anageuza uso huku. Bibi Fatima anatuambia nikamzunguka Imam Ali mume wangu kama mtu mwenye kuzunguka al-Kaaba. Anasema nimemzunguka mume wangu Imam Ali, niko namtaka radhi, niridhie mume wangu, niridhie, niridhie. Yani mimi mwana mpaka mara 70. Huyo ni nani huyo? Bintu Rasulillah, ni binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamtaka radhi nani? Imam Ali, kwa sababu anajua hatari iliyokuwepo. Mpaka Bibi Fatima akaona hapa sina ujanja, nikilala katika hali hii ni balaa. Unajua alifanya nini? Akafunga mizigo yake yote akamfuata baba yake. Nani huyo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwona Bibi Fatima anakuja na akamuona kama kwenye uso wake yuko na wasiwasi. Akamwambia Bibi Fatima, saa hizi kitu gani kimekuleta kwangu? Akamwambia, ya Rasulullah, ya abi, ewe mtume wa Mungu, ewe baba yangu, mimi na matatizo, nimemkosea mume wangu na nimemzunguka na mtaka radhi hata kunitizama, na kuomba ya Rasulullah ukanitetee, ukanisemea, nisamee, aniridhie. Ya subhanallah, unasikiliza? Moja kwa moja mtume akamwambia Bibi Fatima, na habari, wala mimi siwezi kwenda kukutetea wala kuombea radhi. Insha Allah umzunguke maisha yako yote, lakini hakikisha amekupatia nini? Amekupatia radhi. Wallahi mtume alikataa kutoka na binti wake Bibi Fatima.
Bibi Fatma akarudi nyumbani kwenda kumwomba mume wake radhi. Kwa bahati nzuri Imamu Ali akawa amemsamehe, mpaka Mtume akatwambia mwanamke yote hapo. Unaona mwanamke mwenye kuswali katika watu watatu ambao swala zao hazipandi mbali, mtu wa pili nani? Ni mwanamke ambaye analala hali ya kuwa amemkasirikisha nani? Mume wake, au mume wake amekasirikisha. Hapa kina mama wanaweza kauliza swali sasa, shekhe, sasa ikiwa kwamba baba, yani mama na yeye amekasirika, sasa mke amekasirika, tena mume wake huyo ndio amemkasirikisha vipi? Nitakwambia sina jibu. Nasoma hadithi ya Bwana Mtume. Mtume anatuambia kwamba ni mwanamke mwenye kulala hajakuwa amemkasirikisha mume wake. Kwa hiyo moja kwa moja swali linakuja, jifikirie mume wako Mwenyezi Mungu apishe mbali, malakul mauti amjie achukue roho yake na afie katika roho kama hiyo. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kila siku, na haya ni mambo ambayo lazima tuwafunze watoto zetu kila siku unapokwenda kulala, kwa sababu ndio station, last station yako. Haujui unalala kama utaamka wala utaamka. Wallahi, mtake radhi mume wako, na mume amtake radhi mke wake, na watoto waombe radhi wazazi wao. Kwa Waislamu, turidhiane, kwa sababu mimi naweza kwenda kulala wallahi, na ndiye kawa mwisho mtu tena, nikawa nimelala ndio nimekufa, hali ya kuwa nimemkasirikia mke wangu na nimemkasirikia na mbele ya Mwenyezi Mungu nitasema nini? Jifikirie sasa, ndio umekufa huko hivyo. Sio majuto, sio majuto, wallahi ni majuto. Nikwambia ni vizuri sana zaidi naenda kulala hali ya kuwa kila mmoja amefurahi. Tunaendelea basi, kumalizia tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ama mtu wa mwisho akatwambia ni watu wawili Waislamu wa kiume na wa kike wenye kuwa na ugomvi alafu hawapatani haraka iwezekanavyo. Hawa ni watu watatu ambao na wao swala zao wanazoziswali hazifanyi, hazipandi hata kadiri ya shibri moja. Inamaanisha nini? Inamaanisha wakati wewe uko katika ugomvi na ndugu yako, ndugu yangu Muislamu, haraka uwezekanavyo mtake radhi na mfanye sulhu, msameheane, yaishi, ili kuwa kwenu hivyo isiwe ni sababu ya swala yenu kutofanya kukubaliwa. Muomba Allah tabarak wa taala atujalie katika kupendana wote insha Allah. Kila la kheri katika mambo yetu Mwenyezi Mungu azidishe insha Allah, na atujalie katika wale kusikia wanafuata. Ndugu zangu Waislamu, kwa kipengele cha mwisho, imamu haruhusiwi kuswalisha hali ya kuwa anachukiliwa na watu, au ni mtu mwenye kuswalisha hali ya kuwa anapendwa na watu, wala asiswalishi hali ya kuwa na kiburi na fahari. Anasema ya kwamba mimi hawa zoka nikanga, kama ni aya nazo na kama ni sauti nayo, wallahi akawa anaswalisha watu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bali ni katika hali ya kujivuna na kujifaharisha mbele ya watu. Mwenyezi Mungu atukinge na watu hao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sitakuwa na mengi sana zaidi, bali ninamshukuru Allah tabarak wa taala kwa ametujalia kuimaliza vipengele hivyo 24. Ndugu yangu Muislamu, kama ulipitwa basi nitakuomba labda urejee nyuma kidogo uvisome vipengele hivi, kwa sababu tunaingia katika somo lingine ambalo litakuwa bado ni katika mlango wa swala huyo huyo, ili Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuweza kujua na kufahamu dini yetu sana zaidi. Na kumbuka ya kwamba neno fiqhi maana yake ni fahamu. Fiqhi maana yake nini? Fahamu. Maana yake tunasoma hapa ili mtu afahamu nini? Afahamu dini yake. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu, kumbe muhimu sana ufahamu dini yako inasema nini katika hali ya wewe unapokuwa kuna swali, ujue ni lipi ambalo unapaswa kufanya na ni lipi ambalo haupaswi kufanya. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya tuliyozungumza ayaweke katika vifua, na yale ambayo mnazungumza ambayo ni kheri, Mwenyezi Mungu ajalie kheri zaidi, na yale ambayo nimepitiwa kukosea, naomba Allah subhanahu wa ta'ala anisamehe na ajalie kwamba yote tuliyotamka yawe katika matendo yetu insha Allah. Hadha billahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Omar, nadhani nimefika mwisho insha Allah. Kama kuna ndugu zetu wana swali lolote, naona nimeenda dakika 10 zaidi, lakini niko tayari insha Allah kwa maswala au maulizo ili tuweze kusaidizana ndugu zetu. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Yani uwanja ni wenu insha Allah.
Naam, shukran Sheikh, tunashukuru sana. Tunazidi kutoa shukrani zetu za dhati kwa kweli kwa kuzidi kutuelimisha kunako kitabu hichi cha Fiqh Sunna. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa yale ambayo kwamba Sheikh alikuwa akiyazungumzia, ikiwa una swali unakaribishwa hivi sasa. Kuna namba Namba zangu unaweza kutumia 202-262-5134, ukatumia ujumbe mfupi ikawa tayari kabisa kuuliza swali kwa niaba yako. Basi karibu, au unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili upate line ya simu ipate kutoka kwenye mute na upate kusikika vizuri. Naam, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni Sheikh Achen, nina masuala mawili sijui kama ninaruhusiwa kuuliza.
Karibu Sheikh, karibu karibu sana Sheikh, barakallahu fik.
Suala la kwanza ni kutokana na kipengele kama sikusahau 17 ambacho kinamruhusu maamuma au imamu kutoka katika sala.
Naam, naam.
Naam, hilo ndio swala la kwanza ambalo sasa swala langu linalokuja, huyu maamuma ambaye ametoka katika sala kwa dharura, je, ana ujira wake atakaopata ni sawa sawa na yule ambaye amesali jamaa au yeye anahesabiwa kwamba amesali munfarida peke yake?
Naam. Sawa sawa.
Hilo ndio swala la kwanza.
Naam.
Sijui niongeze na la pili hapo hapo.
Karibu Sheikh.
Ndiyo. Swala langu la pili nakuja kwenye hichi kipengele cha mwisho ambacho umezungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama,
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
watu watatu ambao sala zao hazitoinuka kiasi cha shibra.
Naam.
Huyu mtu wa mwisho ambaye ana ugomvi na ndugu yake,
Naam Sheikh.
halafu akahofia kwamba asijikufa kabla hawajafanya mapatano na ndugu yake ili ugomvi huyu uishe, akenda akamwomba msamaha ndugu yake, lakini ndugu yake hakumridhia.
Naam.
Sasa huyu aliomba msamaha, hukumu yake ni vipi?
Naam.
Je, na yeye akisali sala yake itakuwa hivyo au ni aje shekhe? Ndio nilikuwa nataka uniwekee sawa sawa hapo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraka. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Kwanza natoa shukrani kwa Sheikh wangu Sheikh Acheni, Allah kupe kila kheri Sheikh wangu. Nyinyi katika wallahi tunapojibu masuala haya huwa tunahisi aibu kidogo, kwa sababu mimi najua katika waliozamilia katika elimu na nyinyi pia mpo. Allah kuzidisheni kwa Allah, ila ni madogo ambayo tunasaidizana na tunachangia alhamdulillah. Na mimi naamini labda swali lako ni faida kwa wengine labda ambao wanafuata darasa hizi. Acha nianze na jibu la kwanza kabisa kuhusu jawazu mufarakati al-imamu li'udhrin, yani jambo mwalimu alituambia kwamba inajuzu kuachana na imamu kwa sababu au kwa udhuru, na nilikuwa nimetia sababu zilizokuwa wazi sana kabisa. Na hapa shekhe wangu, bila kwenda mbali kabisa, naamini na mimi na yakini ya kwamba innamal a'malu binniyat. Huyu mtu labda ameingia katika swala kwa nia ya kuswali na imamu ili amalize apate yani thawabu za aljamaa kama vitu tulivyosema tulivyosoma katika darasa zilizopita ambazo ni 27, na katika hadithi nyingine Mtume akatuambia ni 25 daraja kulikoni kulinganisha na mtu ambaye kuswali peke yake nyumbani. Kwa hiyo daraja 27 au 25 za mtu mwenye kuswali katika jamaa. Ama yani tendo la yeye kuweza kutoka ni kwa sababu alipokuwa akiswali akaona imamu anarefusha swala, na labda akakumbuka ya kwamba kuna jambo fulani limemtokea, au kama mfano nimetoa labda ni mtu yuko katika airport alafu ametoa dakika 20 ndege yake labda itakuwa imeondoka, na akaona imamu anaanza kusoma suratul Baqara, na akahofia labda imamu akiendelea baada ya kuwa dakika 10 zimeondoka, akaona imamu akisoma labda katika rakaa ya pili anaweza akachelewa ndege au ndege kamwacha, bimaana al-asah. Moja kwa moja ndugu yetu huyu akawa amejitoa katika swala kwa udhuru, kwa kusema kwamba ndege isimuache. Moja kwa moja hapa bila shaka tunarudi katika asili ya hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufunza akatuambia, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya au imra'atin yusibuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ina maana huyo mtu alipotaka kuchukua hizi dakika 10 aswali, lakini bahati mbaya yeye ameonyesha nia ya kwamba anataka apate faridha na apate thawabu za jamaa, lakini kwa bahati mbaya Akakutwa na hali ambayo sio ya kawaida, labda wale wenye kuswalisha ni wakazi wa pale au wafanyakazi wa pale pale, akaona kwamba hawezi akaendelea, ikabidi atoke katika swala na akaswali peke yake. Moja kwa moja shehe wangu hapa tunahesabu ya kwamba huyu mtu insha Allah thumma insha Allah ya kwamba Allah atamlipa yani thawabu za aljamaa. Na hili jambo nilizungumzia labda katika wiki mbili tatu au nne. Mfano wake ni mfano wa yule mtu ambaye anayekuja msikitini, lakini kwa bahati mbaya akakuta wanafunga milango au wako wanafunga milango, lakini nia yake yeye ilikuwa aje aswali nini? Aswali jamaa, lakini kwa bahati mbaya akamkuta mzee fulani ndio anapiga piga kufudi pale, swala imeshaisha. Labda kama mnavyofahamu nchi zetu huku Marekani, labda Kanada, yani kila mwezi masaa yanabadilika. Maana mnasikia Ijumaa ijayo tutaswali saa kadhaa au wiki ijayo tutaswali saa kadhaa, yani zimezidishwa dakika au zimepunguzwa dakika. Lakini mtu kwa bahati mbaya hakuwa labda msikitini katika swala fulani, akaja anajua kama mida ni ile ile, alipofika akakuta watu wote wameshaswali na milango inataka kufungwa, akarudi nyumbani kuswali kwa sababu alikuwa hana budi. Hapa tunasema ya kwamba kadhalika mtu huyu analipwa thawabu za aljamaa kwa sababu manuizi yake kutoka nyumbani kuelekea msikitini ilikuwa kufanya kuswali aljamaa.
Kusali jamaa.
Naam, hilo ni la kwanza. Ama la pili, ndugu yangu Sheikh Hussein, Allah kila kheri na ndugu zetu kwa ujumla, mtu huyu tunakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yani la yahillu limri'in an yahjura akhahu fawqa thalathin yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khairuhuma. Hapa nataka nitapewa jibu swali lako wangu. Mtume katika sentence yake ya mwisho akatuambia wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam. Akatuambia ni haramu, ni haramu, ni haramu kwa Waislamu wawili kutengana na kila wakikutana wanapuuziana, wala hawaonani wala hawasalimiani. Mtume anatuambia ni haramu. Kisha Mtume akatuambia wa khairuhuma, na mbora katika hawa wawili ni mtu gani? Alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye atakayetanguliza salamu kwa mwenzake. Ina maana huyu ambaye anayetanguliza salamu anaingia katika hukumu yako shekhe wangu, ametanguliza salamu, ikawa ni ishara ya kutaka kufungua ule mlango uliokuwa umefungwa, yani zile mukadimati za kutaka kufanya sulh. Lakini kuna wakati mtu anamtolea salamu hata kujibu ajibu, na yule mtu alhamdulillah kwa kheri ni kwamba haachi, anazidi kumtolea salamu. Hapa shekhe wangu, mizali unaendelea kumtolea yule mtu salamu na hajibu, basi tayari wewe katika kipengele hiki cha watu watatu na wawili wa mwisho ambao swala zao hazipandi wala shibri, ni kwamba wewe tayari unakuwa umevunja ule mlango na swala zako wewe hapa katika hali kama hii zinakubaliwa, kwa sababu tayari Allah amesha na nia yako ya kwamba uko tayari. Na mbaya sana zaidi ni wakati unapomkurudia yule ndugu, unamwambia ndugu yangu, mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu, wala hakuna mwanadamu aliyekamilika duniani, tusameane, turidhiane, alafu akwambia mpaka kiyama mimi kwako si rafiki tena. Basi tayari moja kwa moja wewe umefanya la muhimu na Allah ameona. Yani mpaka subhanallah, tunaambiwa wale wazee sijui ni hasira za aina gani. Yani mzee anakuja kuomba msamaha, mtu anamwambia shekhe, mimi nakwenda kuhiji Maka na ninataka kufahamu sote, hauwezi kwenda kuhiji Maka hali ya kuwa umemkosea mtu, lazima umtake radhi. Yule mtu akamfuata yule mzee, mzee nakuomba radhi, msamaha, mimi nakwenda kuitembelea nyumba ya Allah, sitaki nikaitembelea hali ya kuwa watu wananichukia na mimi ninafahamu na wewe kukoseana. Yule mtu akamwambia mimi mpaka kiyama, yani mpaka kiyama, yani mimi sikusamehe. Yule mtu akatafuta mashekhe, akatafuta mashekhe mpaka wakamfuata yule mzee, wakamwambia mzee, yani walkadhimina alghaidha walafina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin, na wenye kuponza hasira na wenye kusamehe watu, Allah anawapenda wenye kufanya mema. Subhanallah. Yule mzee akalainika kidogo, akasema mimi namsamehe, lakini na sharti moja. Sharti yangu namsamehe tu, yani anaenda Maka, akimaliza harakati zake za hija, akirudi mimi ugomvi uko pale pale, lakini yani huu muda mimi nimemsamehe. Msamaha kama huyu sio msamaha. Na nani uliokuwa wewe tusamehe ikiwa Allah tabaraka wa taala anawasamehe waja wake wanamkosea usiku na mchana? Ndio maana Allah akatwambia wala afina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Allah hakusema Waislamu, hata yule ambaye hamchangii dini, mwanadamu tu, mizani umemkosea, lazima ufanye Radhi, na yeye kama amekosea unamsamehe, na inakuwa ni vizuri. Si mpaka mtu akujie kuomba radhi eti ndio umpatie radhi. Wewe mtu anatuambia wa khairuhuma, na mbora sana zaidi yule mwenye kwenda kutaka msamaha. Na watu wazuri duniani ndugu Waislamu ni watu wakikosewa, wao ndio wanakuwa wa kwanza kukimbilia kuomba nini? Msamaha. Kwa hiyo insha Allah, Allah tujalie katika wale wenye kupatana kila siku na atuondolee matatizo baina yetu insha Allah.
Amin. Amin ya Rabb.
Naam.
Shukran Sheikh Hussein.
Allah barik fik Sheikh Hasan, Allah kulipe khair. Naam.
Mwenyezi Mungu akuzidishia ilmu na akulipe kila la kheri kwa elimu ambayo unaituzidishia inshallah, na akukinge na shari za duniani.
Allahumma amin ya Rabb. Allahumma amin. Sote Sheikh wangu. Allahumma amin ya Rabbal alamin. Sote Sheikh wangu, sote kabisa. Allahumma amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh Umar.
Naam Sheikh wangu.
Ya basi naona leo nimerefusha kidogo, hata nitosheke na masuala ndugu yangu Sheikh, na kwa leo insha Allah hadi labda tujaliwa kukutana tena wiki ijayo, Mungu atujalie.
Insha Allah, insha Allah. Ya yote ambayo ana swali anaweza akayatuma kwenye message, hata baadaye wiki ijayo tukayasomea insha Allah.
Haya basi acha tusome dua kufunga. Bila shaka, bila shaka. Jazakumullah khair Sheikh, na Allah kulipe kila khair kadhalika kwa juhudi na bidii insha Allah. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Amin. Amin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير عمر.
Jazakumul jazaa. Naam, shukran ndugu zangu, nashukuru sana kwa usikivu mwema. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya ambayo kwamba tumeyasikia jioni hii. Basi sina mengi zaidi isipokuwa tu nikutakieni siku mwema au jioni njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.